Timu ambayo ilistahili kushinda imeshinda mechi. Ingawa ukiangalia takwimu za mwisho comfortably Simba alipaswa kushinda 4-5. Yaani 4-5 ndo ushindi ambao Simba angalau mashabiki wangeondoka wakiwa wameridhika na kiwango. Unaelewa, lakini yes, mwisho wa siku 2-1 ni alama tatu muhimu ambazo Simba alipaswa kuzipata leo. Simba hakupaswa kuondoka Benjamin Mkapa bila kupata alama tatu. Mwisho wa siku alama tatu zimeweza kupatikana.
Performance kwa ujumla mpaka dakika 90 mashabiki walikuwa washakata tamaa kwamba hii mechi imekwisha kwa sare, lakini dakika za jioni kabisa Simba wanapata goli la kwanza.
Kwa kiasi kikubwa utulivu ulikosekana. Yes, utulivu ulikosekana. Lakini hata kwenye hayo mazingira ya kukosekana utulivu bado Simba alitengeneza a lot of chances, a lot of chances. Ndio maana nikasema hii mechi ingeisha sare ya bao 1-1 ingekuwa ni dhambi ya mpira wa miguu. Lakini mwisho wa siku Simba walifanikiwa kupata bao la ushindi kupitia Kibu Denis. Ni ushindi ambao wameustahili kwa sababu ukiangalia kwenye hili kundi it's like faction anafungwa na kila mtu. Amefungwa na Bravo, amefungwa na Constantine. Then imagine anakuja Benjamin Mkapa alafu anaondoka akiwa amepata sare. Hali ingekuwa tofauti. Kwa hiyo cha msingi mwisho wa siku Simba wamefanikiwa kupata alama tatu za muhimu sana. Lakini kwa sababu ya nafasi ambazo walitengeneza ilipaswa kuwa goli 4, goli 5 ndio ingekuwa sawa sawa.
Kuna shida gani kwenye safu ya ushambuliaji kwa Simba? Kwa sababu tumeona kama walivyozungumza nafasi nyingi wamezipata lakini wameshindwa kuziconsider kuwa magoli.
Simba inahitaji kuongeza quality kwenye kikosi chao. Yes, kuna wachezaji wengi ambao hawastahili kuvaa jezi ya Simba. Kuna wachezaji kwenye kikosi cha Simba ambao hawastahili kuvaa jezi ya Simba. Yes, kwa hiyo mara nyingi nazungumza na viongozi nawaambia kwamba makocha sio watenda miujiza. Yaani kocha hawezi kuchukua maji akabadilisha na kuwa maziwa. Sio, umeelewa? Yes, kwa hiyo Fadlu mpaka sasa amekwisha kuonyesha kwamba ni kocha wa viwango. Lakini ili Simba iendelee kufanya vizuri, viongozi wanapaswa kumsaidia Fadlu, wanapaswa kumsaidia resources, wanapaswa kumsaidia wachezaji wenye quality ili kuweza kutafsiri vizuri mipango yake ya kimbinu. Na kitu kizuri, dirisha dogo linafunguliwa leo tarehe 15, limefunguliwa rasmi leo, na jana Tajiri Mo ameshatua mjini, yes, kwa ajili ya mipango ya usajili kwenye dirisha dogo. Fadlu anahitaji kusaidiwa. Yeye binafsi ameshatuonyesha uwezo wake kwamba ni kocha wa viwango.
Ni kwenye maeneo ya ushambuliaji tu ambayo Simba inatakiwa kufanya uboresho
Kikosi kizima.
Tena mara hii.
Yes, kikosi kizima. Nikisema kikosi kizima maana yake ni kwamba sio safu ya ushambuliaji peke yake tu. Ni maeneo mengi kwenye timu ambayo Fadlu anapaswa kusaidiwa. Tunafahamu tayari Mpanzu yuko ataanza kuitumikia Simba, lakini badala ya hapo kuna listi ya wachezaji wengi wenye quality ambao Simba itakwenda kuwasajili dirisha dogo na dirisha kubwa la usajili. Yes, kwa hiyo ni hiko Fadlu anahitaji kusaidiwa.
Akiwemo Faisal.
Naam?
Akiwemo Faisal.
Unasema?
Akiwemo Faisal kwenye ongezeko hilo la wachezaji wa Simba.
Faisal ni mchezaji mkubwa. Yes, hakuna timu hapa Tanzania ambayo haihitaji huduma ya Faisal Sofi. Yes, kwa hiyo kama wakimpata watakuwa wamepata mchezaji mkubwa. Yes.
Kwa kiwango hiki cha Simba ambacho wamekuonyesha leo, pengine kwenye msimamo wa kwenye kundi lao, nadhani wanaweza kufanikiwa kutoboa, lakini pia ni maeneo gani ambayo kama Simba imekuwa dhaifu sana kwa siku ya leo?
No, Simba ata qualify kwa sababu target ni kupata maximum point 10, si ndio? Sasa hivi tunavyozungumza ameshakusanya alama ngapi? Alama 6. Kwa hiyo bado zimesalia mechi 3. Kwa hiyo kwenye mechi 3 Simba anapaswa kupata alama 4 kimsingi ambazo zinaweza zikapatikana. Ana mechi moja imebakia nyumbani dhidi ya Constantine. Hiyo ni mechi ambayo anapaswa kushinda. Alafu Aangalie ugenini kama anaenda kupata sare popote, ni Tunisia ama ni Angola, lakini Simba ata qualify kwenye ile kundi.
Kiwango cha Kibu Denis ambaye leo anaonekana amewaka kweli kweli, unazungumziaje? Anaweza kuwa na faida kwa namna gani kwa
Amefanya kitu ambacho anapaswa kufanya. Mara nyingi wanamdefine kama ni kiungo ambaye anafanya kazi kubwa bila kuwa na zao la mwisho zuri, si ndio? Lakini hiki ambacho amekifanya Kibu Denis hapa ni kitu ambacho anapaswa kukifanya. Amefunga magoli mawili mazuri ambayo ni ya muhimu sana kwa Simba kwenye mechi ya leo. So yes, amefanya kitu ambacho alistahili kukifanya. Yeah, nashukuru.